Idara ya usalama katika kaunti za Busia na Kakamega imeandaa matembezi ya amani kuhamasisha kuhusu umuhimu wa kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi. Makamishna wa kaunti na makamanda idara ya polisi wameongoza matembezi hayo. Robert Malala anaarifu.
Hii ni hafla ambayo imefanyika kote nchini, huku kaunti za magharibi zikiwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa amani inahubiriwa, mbali na kuhamasisha wananchi kujiepusha na vurugu. Katika kaunti ya Busia, naibu kamishna kaunti ya Busia na ubunge la Matayos Kipchumba Ruto amesema kwa hafla hii ambayo amenuia kutembea zaidi ya kilomita 30, wanahamasisha wananchi hasa vijana umuhimu wa kuhubiri amani ili kuepukana na vurugu zinazotokea kila baada ya uchaguzi mkuu.
Tuko hapa kwa sababu ya uchaguzi kuu wa Agosti tarehe 9, 2022. Tunataka kuhimiza maneno ya amani kabla, wakati na baadaye uchaguzi. Sisi ni watoto wa Adamu. We know the youths are being used here, and the police are on the top of the things. The government is also on the top of things. We are doing investigation, we are surveilling. Kuna timu ya NCIC, ile tume ya uwiano, wako within, na CID also wako, DCI wako mistari ya mbele ku make sure things will be okay during the election and after the election. So we appeal to the leaders who are, they should be guided by wisdom because they are our leaders.
Baadhi ya mashirika ya kijamii yakiongozwa na Mary Achieng, David Erulu wa shirika la Msalaba Mwekundu na Sharon Ngaira ambaye ni mwakilishi wa vijana wametoa changamoto kwa jamii kukumbatia hamasa hiyo na kuishi kwa undugu wakati huu wa msimu wa kampeni.
Vijana wadumishe amani, na wale viongozi ambaye wanataka kuchaguliwa pia tunawahimiza wadumishe amani ili kura ziwe za amani.
Sisi tunatembea siku ya leo kuhimiza amani. Tunaomba amani, kila mtu awe na amani. Wakati wa kupiga kura ukifika, tuwe na amani. Kwa ajili mwenye tutachagua atakuwa wetu, mshindi atakuwa wetu, mwenye atashindwa atakuwa wetu.
Ningependa kuhimiza vijana wenzangu, let's avoid hate speech yenye ita lead kwa mambo na unrestfulness during hii mambo na election. Let's uphold peace na pia tuweze kuzingatia mambo na to avoid mambo na gender based violence.
Hali sawia na hiyo imeshuhudiwa mjini Kakamega, huku County Commissioner Kakamega John Ondego akiwarai wanasiasa na wananchi kujiepusha na mienendo ambayo huenda ikazua vurugu wakati wa mikutano za kisiasa. Akizungumza mjini Kakamega baada ya kuanzisha matembezi ya amani miongoni mwa maafisa wa serikali na polisi, Kamishna Ondego ametoa changamoto kwa kila mmoja kuhakikisha kwa amani inashuhudiwa kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
Ni jukumu letu pia kuhamasisha umma ili watu waweke amani. Wenye wanapigania viti mbalimbali lazima pia wahubiri injili ya amani, na mtu yeyote ambao atapatikana ya kwamba amevuruga amani hiyo, basi sheria zifaayo zitachukuliwa dhidi.
Kauli hiyo imeungwa mkono na kamanda wa polisi katika kaunti ya Kakamega Joseph Kigen, ambaye ameweka wazi kuwa hawatasita kuwachukulia hatua kali za kisheria wale ambao wanajihusisha na kuchochea vurugu.
Vijana watatumika vibaya na wengi watatumia madawa ama pombe ili kulewa kipindukia, ili wanapofanya vituko hakuna mtu na hata watakuwa na hiyo uwezo ya kuelewa ni nini wanafanya, kwa sababu watakuwa intoxicated. So naomba hawa wasitumike na wasitumie hiyo madawa na wawe sober minded.
Robert Malala, Nyota TV, eneo la Magharibi.
Na yakijiri hayo, mtazamaji.